Arusha bwana, wao wanachokitaka na wanachokihitaji kwa asilimia kubwa, na naweza nikasema kwamba sio tatizo wala sio shida kuweza kumisi kiongozi wao, lakini pia kuweza kuwa na uwepo wa kumhitaji Paul Makonda, japokuwa watu wamekuwa wakioji kwamba imekuwa ni kwa muda mfupi sana tokea Paul Makonda atoke kwenye nafasi ya kuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini pia kuelekea akiwa kama mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Yani kiuhalisia, imekuwa ni muda mfupi tu kwa Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini shida ni kwamba mbona imekuwa pia ni haraka na kiwepesi kuweza kuteka hisia za wana Arusha? Ni swali ambalo pia unaweza ukajiuliza, lakini pia majibu yake unaweza ukayakosa kama endapo hutoelewa kabisa kama misingi ambayo Paul Makonda amekuwa akizingatia, lakini pia na hata utendaji kazi wake umekuwa ni mkubwa, lakini pia na weledi sana. Yani hilo ni lazima ulitambue, hata kama kwamba imekuwa ni muda mfupi tu Paul Makonda tokea atoke kwenye katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini pia kuelekea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Ni kweli imechukua muda mfupi, lakini kutokana na utendaji, ushawishi, lakini pia na ubora ambao Paul Makonda amekuwa nao na kuweza kuvumilia, lakini pia kuendelea pia kuimitate na kuhakikisha kabisa kwamba ile nafasi ambayo alionayo amekuwa akiboresha zaidi na zaidi na kulinda CV yake. Profile yake imeendelea kuwa kadiri siku na siku inazidi kwenda, profile ya Paul Makonda inazidi kuwa kubwa. Maanake ni lazima kiongozi kama huyu atakuwa na ushawishi, lakini pia atakuwa na mwendelezo wa kufanya maboresho katika upande wa sekta mbalimbali. Ila kama kawaida, tukutane kwenye comment.